Kwingineko ni kwamba muungano wa walimu humo nchini KNUT umeipa serikali makataa ya siku 3 kwa kusema kwamba ifikiapo siku ya Jumatano juma hili na iwapo hakutafanyika majadiliano kati yao na serikali, basi pendekezo hilo halitazingatiwa tena na hivyo basi mgomo utaandaliwa. Muungano huo wa walimu uliipa serikali notisi ya siku 21 ya kufanya mgomo iwapo masala ya mishahara ya walimu pamoja na marupurupu yao hayatazingatiwa.
If the Teacher Service Commission can move as expected, as required by the law, we are prepared even today or tomorrow to go for negotiations and productive dialogue.
Muhula wa tatu ukiwa ushaanza, walimu wanaitaka tume ya huduma kwa walimu TSC kuanzisha majadiliano ya kutathmini iwapo wataufutilia mbali mgomo unaotarajiwa kuanza katika siku 9 zijazo. Huku muungano wa walimu humu nchini ukilalama kuhusu serikali kutoafikia makubaliano yao ya mwaka jana ya kuweka sahihi mkataba wa mapendekezo ya kurejea kazini.
And they must put figures on the table in terms of basic salaries, in terms of allowances, and address all the 37 demands.
Tarehe 27 Agosti, muungano huo wa walimu ulitoa ilani wa mgomo wa siku 21 ya kutaka serikali kuzingatia marupurupu yao kama vile ya mapumziko, marupurupu ya walimu wanaofundisha katika shule za kaunti na hata kuzingatia hali duni ya nyumba zao. Lakini kulingana nao, matakwa yao yamekuwa kama kumpigia mbuzi gitaa.
Let them act between now and midnight of Wednesday. After the midnight of Wednesday, they should not look for us. But they should prepare to face a strike they will regret.
Kulingana na muungano huo, mkutano uliofanyika Ijumaa wiki jana ulikuwa mbinu ya kuwafumba macho, ukiwa umejaa wajumbe kutoka muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET, jambo ambalo KUPPET limekana.
Kama wameita mgomo na wamekosa kitu ya kupatia walimu, wawachane na chama cha KUPPET. Chama hichi ni chama ambacho imeletea walimu malimbukizi.
Saida Swaleh, KTN Leo.